Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Neno la Bwana linasema, Bwana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Bwana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Tunajua neno ni Mungu mwenyewe, na sisi wanadamu tumefanyika kwa neno lake. Ina maana tunaishi kwa neno lake. Ina maana hatuwezi lolote pasipo huyo neno, kwa sababu sisi wenyewe tumetokana na neno lake. Hivyo Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu kwa neno, ili tunapokuwa katika dunia hii tuishi kwa neno ambalo hilo neno ndiye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana kama neno ndiye Mungu mwenyewe, basi tunaangalia neno la Bwana ni pumzi ya uhai, ambayo pumzi itatufanikisha katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni kwa nini basi Mwenyezi Mungu anataka tuishi katika kumtegemea yeye? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anasema na kufanya, anasema na kufanya. Ina maana Mwenyezi Mungu akishatoa neno lake ndilo hilo ambalo linakwisha kufanyika. Ina maana Mwenyezi Mungu ameturahisishia sana sisi wanadamu pale ambapo tunakuwa tunahitaji. Ina maana tukimuomba yeye, yeye anafanya kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo ikiwa sisi wanadamu tumefanyika kwa neno, lazima tuishi kwa neno. Ina maana kila kitu ambacho tunakuja kukifanya katika dunia hii lazima kiende kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo ni mwanadamu yupi ambaye Mwenyezi Mungu analiangalia neno lake? Ni mwanadamu yupi ambaye Mwenyezi Mungu analiangalia neno lake? Jambo la kwanza ni mwanadamu mwenye imani. Jambo la pili ni mwanadamu mwenye tumaini. Jambo la tatu ni mwanadamu mwenye taraji. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwenyezi Mungu ambapo anakwisha kulileta neno kwa mwanadamu, waga analeta kwa yule mwanadamu ambaye anakuwa amekwisha kumkusudia. Ina maana yule mwanadamu akishasikia neno ni lazima aamini. Ina maana pasipo imani hakuna lolote ambalo linaweza likafanyika. Kwa sababu gani? Mwanadamu yeyote asiye na imani hawezi kumpendeza Bwana. Hivyo basi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza kinasema hivyo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana pale ambapo Mwenyezi Mungu analipeleka neno kwa mwanadamu, jambo la kwanza lazima mwanadamu aamini kwamba hili ni neno ambalo limetoka kwa Bwana, na ikiwa Bwana anasema basi mwanadamu huyo aamini. Lazima kama Bwana anasema, lazima Bwana alitimize neno lake. Ina maana mwanadamu huyo kwa sababu amesikia neno la Bwana, lazima aishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunakumbuka baba wa imani ambaye ni Ibrahim aliishi kwa imani na akitarajia kabisa kujua kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kusema uongo. Ina maana aliishi katika hiyo imani na imani hiyo ikamkamilisha katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe tena. Jambo la pili ni tumaini. Jambo la pili ni tumaini. Pale ambapo mwanadamu anakuwa akiishi katika imani, ina maana lazima aishi akimtumainia Bwana. Tunasema tumaini inamjenga mtu kuwa mlima. Hata likitokea jambo fulani, yeye anamtumainia Bwana. Ikitokea matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali, vita mbalimbali, misukosuko mbalimbali, yeye anamtumainia Bwana, kwa sababu ndio imani ambayo anakuwa amekwisha kuijenga hiyo imani ya Bwana Yesu Kristo. Ina maana yeye anamtumainia huyo katika mambo yote. Jambo lingine, mtu huyo lazima awe anaishi kwa taraji. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu huwa anayafanya kwa mwanadamu. Kuna majaribu, kuna pale ambapo mwanadamu anaachiliwa majaribu. Kuna muda unaweza ukaona unaona kama ile ahadi ambayo umepewa na Mungu haitimii, unakuwa unasubiri, unajua labda leo inawezekana, lakini ukiamka unakuta hiyo ahadi haitimii. Ina maana Mwenyezi Mungu anakuwa anakutengeneza katika taraji. Ina maana pale ambapo unakuwa umempokea Yesu Kristo, wengi wanajua kwamba ukishampokea Yesu Kristo moja kwa moja tayari moja kwa moja unakuwa umeshapata mambo yote, yaani papo kwa papo unaweza ukapata mambo yote. Pale ambapo wanakuja wanaingia, wanakuta ni tofauti na kile kitu ambacho wanakuwa wamekitarajia. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa anamkamilisha mwanadamu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu akitimiza ahadi kwa huyo mwanadamu, lazima mwanadamu ajue kabisa kwamba aliyetimiza ahadi ni Mungu mwenyewe. Hivyo ahadi ya Mungu haiwezi ikaja kama ahadi ya mizimu. Mwenyezi Mungu pale ambapo anakuwa anaishi nasi katika imani, huwa anaanza kumkamilisha mwanadamu hatua kwa hatua ili kumfundisha namna ya kuishi na watu ambao wamekwisha kuwaweka katika dunia hii na kuishi katika hivyo vitu ambavyo wamekwisha kumbarikia. Bwana Yesu asifiwe. Tena. Hivyo basi katika kuishi na mambo haya kwa mwanadamu lazima aamini. Akiamini aishi kwa tumaini. Akiishi kwa tumaini lazima aishi kwa kuitarajia ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Tena. Hivyo katika haya mambo matatu yote yanategemeana. Tunakumbuka kwamba katika kitabu kile cha Luka kuna mama ambaye alikuwa akitokwa damu kwa muda mrefu, muda wa miaka 12, lakini yeye aliweka imani kwamba nitakapomuona Yesu Kristo nitashika upindo wa vazi lake na nitapona. Ina maana tayari akawa anaishi kwa kutarajia, huku akiwa na yale maumivu, lakini anaishi kwa kutarajia kwamba ipo siku mimi nitamuona Yesu Kristo na pia haya maumivu yote yataishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tena. Hivyo ni mwanadamu yupi ambaye Mwenyezi Mungu analitimiza neno? Ni yule ambaye tayari anakuwa amekwisha kujenga imani na pia anamtumainia Bwana na pia anakuwa anataraji lake, anakuwa anamtarajia Bwana kwa sababu anajua kabisa Bwana atamfanikisha katika mambo yote. Hivyo basi lazima wewe mtumishi wa Mungu ujue kabisa Mungu sio muongo. Kama amekupa ahadi basi ataitimiza kwa wakati wake. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi, lakini mwanadamu yoyote yule hana wakati ambao ni sahihi. Kwa sababu gani? Yupo mwanzo wake ambaye amekwisha kumleta katika dunia hii. Ikiwa kwamba mwanadamu atakuwa yeye na wakati sahihi yeye kama yeye, ina maana hakuna haja ya kuwa na Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu yupo ili kuweza kutufanikisha katika mambo yote, katika neno lake. Ina maana katika neno tunayaweza mambo yote. Hivyo mwanadamu usiende kwa nguvu zako, bali nenda kwa neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana ndiyo mwanzo na pia ndiyo mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Tena. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.